Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mkutano huu ni kukumbushana na kubadilishana uzoefu kuhusu majukumu ya majaji wafawidhi, nafasi zenu katika maboresho ya mahakama, vile vile kuangalia ni namna gani tunaweza kufanikisha ustawi wa wananchi wa Tanzania kupitia mifumo ya utoaji haki. Tutakumbushana uzoefu na kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali ambayo wote mnatoka na kufanya kazi. Hii itatusaidia kupata picha halisi ya haki ambayo tunaitoa mahakamani. Mtakumbuka katika barua zenu za uteuzi niliwapa maeneo ya jumla jumla ambayo niliwaomba yapewe msisitizo. Ni maeneo ambayo yatahitaji ufuatiliaji wa kila jaji mfawidhi. Hayo maeneo nadhani tutapata muda kwa hizi siku 3 ya kuyazungumza na kuangalia tumeyatekeleza namna gani, ni maeneo yepi tutaendelea kubadilishana uzoefu. Moja maeneo ya msisitizo ni kusimamia shughuli za utoaji haki. Sasa haki ni eneo ni pana sana, na mara nyingi hivi karibuni tumekuwa tukiona mwananchi anatoka mahakamani ameshindwa, ye haki anaiangalia kwa upande mmoja, lakini haki ni mizani, na ukiangalia mizani ilivyo, katikati kuna sheria, alafu kuna pande mbili ambazo zinabishana, zinaleta ushahidi, alafu ile mizani inatoa haki. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha wananchi kwamba haki sio ushindi. Haki, ushahidi ulioletwa mahakamani, sheria iliyotumika katika kufikia uamuzi na mizani ambayo imetoa haki. Hii tumezoea sana siku hizi kuona unatoka mahakamani, unatafuta kamera na video, haki imepotea bila kuangalia mizani ambayo ilikuwa mahakamani. Sisi tunaangalia mizani. Ninaomba sana msikatishwe tamaa na wale ambao wanatoka mahakamani na kudai haki hakuna, wakati wameacha mizani mahakamani. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tutalizungumzia sana vile vile katika kikao hiki. Tutaangalia vile vile utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama, programu ya maboresho na kuangalia kwa kiasi gani tumefikia lengo letu la kumfikia mwananchi, kwa sababu kipimo chetu ni citizen centric, ni kwa kiasi gani huduma zetu zinamfikia mwananchi na kwa kiasi gani hizo huduma zinamridhisha mwananchi. Na bahati nzuri kwenye hili wale wenzetu wa REPOA wametusaidia sana. Kila baada ya miaka 4 wanafanya utafiti, wanazunguka, wananchi wanatupa mrejesho, wanaridhika maeneo gani na maeneo gani ambayo hawajaridhika nayo. Kwa hiyo nadhani katika kikao hiki tutapata muda wa kuangalia hasa yale maeneo ambayo wananchi wanasema hawajaridhika au kuridhika kwao kumekuwa ni kwa kiasi ambacho pengine sio asilimia ya kutosha. Kwa hiyo jaji mfawidhi ni kiongozi na tunatarajia kwamba utafahamu historia ya maboresho ya mahakama, tumetoka wapi, tumekwenda wapi, tunaelekea wapi, dunia inaelekea wapi, Tanzania inaelekea wapi, na mchango wetu wa kusaidia ustawi wa wananchi kupitia utoaji wetu wa haki. Niendelee kusisitiza tu kwamba historia ya maboresho ni jambo ambalo ni muhimu sana sana viongozi kuelewa. Hizi tehama ambazo tunazitekeleza sasa ziko katika maandiko ya maboresho, zipo katika historia. Usiporejea historia kujua tumetoka nini, tumetoka wapi, tuna changamoto zipi, utakosa ule mzizi wa kuelewa, kwa sababu hata katika mkakati wowote unahitaji uwe mguu wako umefika ardhini, unafahamu historia, tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Lakini kama huna historia utakuwa unaelea na yale utakayokuwa unayoongea yatakuwa ni yale ambayo Yana yumba yumba. Kwa hiyo mimi naomba sana tujenge utamaduni wa kusoma historia ya maboresho, historia ya mahakama, wapi tumetoka na wapi tumekwenda. Matumizi ya teknolojia ni eneo la msisitizo ambalo nadhani wote mnafahamu, na katika maandiko yote ya maboresho teknolojia ndio tunaambiwa kwamba ndio itatusaidia kuwafikia wananchi na vile vile kuwaridhisha na kutujengea uwazi ambao utaongeza imani ya wananchi katika utoaji wa huduma za haki. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia ni eneo ambalo tutalizungumza sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi viongozi kuhakikisha kuwa miundombinu yote ya TEHAMA na vifaa vilivyofungwa vinatumika kuleta manufaa makubwa na kutusaidia kuifikisha mahakama.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.